Leo kwenye Story Cheche.
Usinipande kichwani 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 malololo malololo. Zombi squeezy picha sitaki komasava aya sava nana sensema malumbe sensema sensema. Okay, anyway, sawa. Hebana guys, welcome to the show. Karibu sana kwenye ulimwengu wa story. Mimi to BM36 bisha sana kwako ambao umekwisha subscribe. Kabla huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. Bwana, kumekuwa na update nyingi sana kuhusiana na battle kali la muziki wa Tanzania. Nazungumzia battle kati ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz, ndio inazungumzia battle ya video. So tulishuhudia majuzi majuzi hapa battle kati ya Komasava pamoja na Hakuna Matata Marioo, ambapo sasa hivi Diamond Platnumz anakimbilia karibu milioni 3 viewers na ameshika number 1 in trending kwenye nchi mbalimbali kama Australia, Marekani na nchi nyingine nyingine, si ndio? Ameshika namba 5 kwenye nchi nyingine, namba 2, number 1 on trending bado Kenya pia anashika, lakini big shout sana kwake. Na Diamond Platnumz pia amempongeza mshikaji wake Jason Derulo kwa kushirikisha kwenye hiyo ngoma na ameweza kufanya mauaji pia. Chilei pia naye amempongeza Diamond Platnumz na amemuita ni king, yani mfalme wa mziki wa dunia, si ndio? The true man. So wakati yote ikiwa inaendelea bana, Diamond Platnumz pamoja na Marioo wao ngoma zao zina Komasava, tukianza nao, ya kwanza iko number 1 on trending kabisa YouTube, iko number 1 on trending, ina jumla ya viewers milioni 2,800,000. Lakini pia Hakuna Matata yenyewe ina jumla ya viewers 650,000, ina siku 3, iko namba 2 on trending. Sasa story iko hapa, Rayvanny pamoja na Harmonize Sensema imeshika two top music video, yani ni top music video namba 2 ambayo imeshika kupitia mtandao wa YouTube, ambao pia nayo ina viewers milioni 4.8, yani milioni 4,800,000 viewers ambao wametazama na iko top 2 music video. So wakati yote akiwa endelea, battle la muziki wa Tanzania umekuwa ni mkali sana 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 sana, na guys tunafahamu kwamba Harmonize ameachia ngoma yake ya Sherehe, si ndio? So Harmonize pia na yeye ana kimbembe sana kwa Diamond Platnumz kumshusha noma na nusu sana. So kumekuwa na battle kali. Sasa ni story iko hapa, Rayvanny na Harmonize Sensema ina jumla viewers milioni 4.8 na iko top 2 music video. Yaani ukishasema top music 2 music video pia na yenyewe pia ilikuwa inatazamwa, na ukisema number 1 on trending, basi hiyo muda huo huo watu wanaotazama ni wengi sana. Kwa hiyo ukisema top tayari ishakuwa top, yani ishaisha, lakini bado ni top na bado inaendelea kutazamwa. Kwa hiyo kumekuwa na battle kali sana, hakuna matata, hakuna matata huku Komasava, huku Sensema, huku Siji, yani huku Kunguru, noma na nusu. Anyways, that is story kutoka huko, lakini mziki wa Tanzania unapaa kinoma noma, mziki wa Tanzania unapaa kinoma noma, lakini masuala yamekuwa ni mengi kwamba biti ambazo sisi tunazitumia bana sio zetu bana. Nazungumzia mapiano. Kwa nini trend ya mapiano na isiwe Bongo Flava? Dondosha hapo comment yako kuhusiana na hiyo issue. Kwa nini wasanii wetu wanatumia mapiano na sio biti za Bongo Bongo? Usiache kusubscribe.
Story Cheche ni kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Hapo utapata habari za burudani, umbea, udaku. Hapa ndo mara pake.